Titi.
Mama Jacques, Mama Mundele, Mama Jenny.
Mama Jenny.
Ah. Jenny sita nachanganya mpaka nachanganya majina. Mama Jenny Mwasi Mundele.
Unachanganyikiwa, unavurugwa.
Ah, kweli sana.
Mwasi Mundele ndo nini?
Mwanamke mzungu mweupe, weupe akichaga upake mkorogo.
Mnyiramba mimi upande mziguo sio Mchaga bana.
Weupe upake mkorogo uko kama jinsi ulivyozaliwa.
Na ile jua sasa.
Sasa je, ungekuwa unakala Ulaya?
Ingekuwaje?
Kwa kama vile Miss Ulaya.
Hiyo nani?
Hii jezi ya National Leopard ndugu yangu alinipatia.
Uuzi. Ya Kongo.
Nilipamba
Nani amekupatia?
kutoka AFCON.
Inonga, Henock Inonga Baka. Safi kabisa. Uzi fulani hivi umetulia. Mimi nikajua nitakukuta na uzi wa Simba.
Sasa yeye ndo alikuwa mgeni rasmi na alipewa ugeni rasmi kwa sababu ya kitu alifanya AFCON. Kwa hiyo na mimi nikapata hii uzi wa AFCON ya mgeni rasmi. Leo uliona kazi yake jinsi alifanya.
Ametendea haki ugeni rasmi wake.
Kabisa. Tena hadi alivuka ile mpaka ya ugeni rasmi jinsi alifanya.
Amefanya kitu gani?
Uwezo ya juu sana, ukabaji, mapasi, kila kitu. Ilikuwa bara sana. Kwa hiyo tumefurahi sana mgeni rasmi, ukipewa ugeni rasmi fuatana na hiyo kitu. Na kweli kila mtu amefurahi. Leo sisi hata familia leo ilikuwa msiba. Kwa sasa hata hii ushindi imekuwa furaha kidogo kwa afya. Watu wote wa Tanzania ile jinsi walikuwa wanalia msiba ya mtu alikuwa president ya Tanzania Mwinyi. Sasa sisi tumetoa hiyo, na wanasema yeye alikuwa mtu ya Simba, inamfikia yeye.
Sawa, umeshuhudia Simba ikitinga robo fainali kwa kishindo kwelikweli, goli 6-0. Niambie kwa namna ambavyo umezishuhudia zile 6 kwa nunge.
Kwanza hii kawaida wetu kukamata ushindi mkubwa kuingia robo, kawaida wetu mama, kawaida wetu sana.
Lakini watu waliwakatia tamaa.
Sasa mtu aliokatia si tamaa juu football. Yani kwa sababu ipo nakatia Simba tamaa. Simba ukiangalia sisi tumefunga mwenye kundi wetu tumefunga goli nyingi. Sisi tumefungwa machi moja mwenye kundi. Lakini leo hii mtu unakata tamaa juu ya nini? Goli tumefungwa ngapi? Moja.
Naona kama game ilikuwa ngumu wao walivyokuwa wanafikiria.
Machi haikuwa ngumu. Bambo alikuwa alidanganywa akajua machi ndo ngumu. Bambo.
Bambo. Kwa nini Bambo?
Rafiki yake Mwendo ile kocha ya Joanne.
Kwa nini Bambo? Kila mtu anampa jina lake.
Sasa huo ni jinsi hayupo. Yeye na Bambo anao tofauti gani? Mwili Hata vitu anaongea si kichekesho.
Anachekesha.
Sasa Bambo yule. Ile ni Bambo wa Joanne. Hamuna mwalimu.
Kwa sababu alisema kwamba timu yenu kuna wazee wengi, msimu ujao watumishi wengi wabadilishwe.
Sasa hiyo wazee ndo wamemweka goli 6. Hiyo wazee mtu aliongea wameweka goli 6. Sasa je, wakikuya hiyo vijana ambao wanasema ndo anasema yule Bambo yeye ni vichekesho. Amie mwenye makomedi futui na kitu gani aongee na Bambo Kingwendu tufurahi.
Ile migoli ilikuwaje?
Ilikuwa ya juu sana. Ilikuwa ya juu sana na tulikata mdomo ya watu, watu waliongea. Hivi kweli mtu anaingia hatua ile wa makundi kwa ile goli nne watu wakatukana Simba. Utafikiri Simba si ndo walicheza na sisi. Tukana. Sasa tukasema ngoja tuonyeshe wakali wa hii kazi. Piga mtu goli 6 na hapo bado goli nyingi tumekosa. Umesikia jinsi Benchika ameongea?
Amesemaje?
Anamwongelea Chama, anakuambia kwa jinsi yeye anamjua Chama pale uwezo yake bado.
Kwamba Chama bado.
Chama uwezo Ni bara.
zidi kuwa moto zaidi ya pale.
Sasa fikiria Benchika jinsi anakuambia yule Chama bado. Alafu leo mtu anakala unafanisha Chama na watu wengine. Kweli.
Kwa hutaki afananishwe Chama kwa sababu gani? Kwani Chama ana kitu gani ambacho amewazidi viungo wengine? Hebu tuelimishane hapa.
Chama amepeleka Simba robo finali ngapi? Wa tano ukichangana ile wa Confederation. Haya, utafanisha na mtu ambaye ameperform mechi 3 4, kweli una akili. Level wa mableach Chasambi sio Chama.
Kwamba Pacome afananishwe na nani?
Chasambi.
Ladack Chasambi. Na leo Chasambi amefunga goli.
Alifunga na uwezo ya ndio level wake, sio Chama. Shinda na mtu ambaye amecheza AFCON.
Huko muda huo huko tu unazunguka wakali yako huko Makigamboni mawapi. Mtu atoa AFCON, mtu amepeleka Simba hii mtu gani robo tano, ushindane naye hiyo zana. Level yake ni wa Chasambi, sio Chama.
Leo Simba mnajivuna sana leo.
Chama. Na tumeshinda, ujiona mtu amezimia. Yaani timu yako inashinda goli nyingi, training ni kuombea mtu kuzinduka kweli. Leo umeona mtu hata mtu yote na anakuambia angalia simu yangu. Angalia upande ya hela.
Umepokea hela au umetuma?
Ngoja angalia kiasi ambayo ipo. Salio yako.
576,749.
Hii ndo hela ambayo iko, hela ndo ambayo iko mwenye telefoni wangu.
Bajeti yako.
Hiyo za journalist, wewe journalist, fanya utafiti yako yoyote. Kama kuna mwana Simba amezimia na ushindi ya leo. Hii ushindi ya leo ukipata mimi namtumia hela yote.
Unifanye utafiti sasa hivi.
Natuma hela yote mimi nibaki mpyaka. Sina hela.
Vipi huko? Ngoja kwanza niulize. Oa, vipi huko? Hakuna lazimia leo baada hiki ushindi mnono Simba Sports Club 6-0 kumfunga Jwaneng Galaxy na akatinga robo finali ligi ya mabingwa Afrika kwa kishindo.
Banao hela wa free.
Kama yupo jamani, kuna 500,000 huku.
Hii hapa telefone kala nayo wewe.
Nitumiwe. Nitumieni. Nitumieni jamani video ya aliyezimia mwana Simba. MC Petit hapa amesema kama yupo, Nikana mimi siku mbili.
Simu kaa nayo wewe siku mbili.
Nitaitoa.
Kala na password 1696.
Nipe una password au? 16 siri yako lakini password.
96 ndo nakwambia, naweka wazi hiyo password 1696 500,000 hiyo. Ukipatana na mtu ya Simba alizimia baada ya ushindi wa goli 6 leo kuingia robo, tukiwa tumefungwa machi moja, tumefungwa goli moja, tunao goli nyingi na pointi nyingi kuliko timu yote ya Tanzania.
Fanyeni hivyo jamani.
Chukua hiyo hela na telefoni pia umupatie, au kitaka baki nayo wewe.
Fanyeni hivyo kama yupo, kama yupo. Sawa, ishike kwa.
Simu hii nilinunua milioni 2,700,000 hii.
Mtiti sema unafanya miamala?
Mi mtu ya pesa, mi tajiri. Mi tajiri. Ile miwani alivaa Bakhresa jana msibani ile, mimi ndo niliuzia.
Bei gani?
Ile nata miwani kama jinsi ambayo uko navala lunette, mimi ndo niliuzia Bakhresa ile miwani. Ndo na hizo mamuamala hizo. Angalia utakutana huko, utakutana na jina humo. Said Salim Bakhresa alitumia mimi ndo nimechukua ile miwani.
No.
Sasa utashindana wewe mwenyewe umeongea petit miamara mingi kuliko message wa good night baby.
Kwa hizo hazipo kabisa.
Mwanaume mwema. So mwana mama, sasa tumeshinda goli 6, tumeingia na kitu gani? Na kishindo ya juu.
Na historia pia imeandikwa, Tanzania nchi pekee kuingiza timu mbili robo finali kwa msimu wa 2024 2023.
Japo kuna watu hawajafurahi.
Wakina nani?
Upande ya pili waliokuwa watu waliokuwa wanamujaza bambo maneno hawajafurahi.
Kwamba Yanga hawajataka ninyi mtinge robo finali. Kivipi?
Ila na uzalendo na serikali imefurahi.
Wewe je?
Mama, mi kawaida wangu, mi kawaida kuingia marobo 5.
Umefurahi timu mbili?
Nimefurahi. Hata ingekuwa matatu manne, nimefurahi.
Ni jambo la msingi sana Petit, nikushukuru sana na nikupe hongera sana sana sana. Nyota wako wa mchezo nani?
Kila mchezaji leo alikuwa juu sana. Kila mchezaji leo alikuwa juu sana.
Sawa, hongereni sana.
Chama Clatous Chota. Nimeona Kennedy Musonda amecomment kwenye page ya Chama akasema we ni 5 star. Alikuwa mwenye kiwango ya nyota 5. Kennedy Musonda ni mchezaji wa timu gani? Ndo nauliza wewe Kennedy Musonda.
Wewe Yanga.
Sasa yeye anakubali ila watu wengine wanang'onga.
Yeye na Chama wanatoka sehemu moja.
Hata kama ila mbona Inonga na watu gani wa Max Nzengeli wote bakongole ushaonaga ana comment anampongeza umecheza kizuri na kitu gani?
Labda wanatia story huko kimya kimya, mjui nyewe.
Sawa, tunaongelea ile kitu ambayo sisi tuko naona, kitu ambayo tuko naona mama.
Sawa, usiku mwema.
Merci, telefone hiyo nenda nayo password 1696, ukiingia mwenye nyota 150 nyota 01, ukipata mtu alizimia au alikaribia kupoteza maisha, mtumie hiyo era hiyo simu umupatie, au ukitaka pia kala nayo wewe. MC Petit, mimi naondoka, naondoka simu ya kwako.
Fanyeni hivyo jamani, leo furaha imekuwa ni kubwa sana kwa wanasimba. Kila ambaye unakutana naye ana furaha kubwa kubwa sana kutokana na yale ambayo alikuwa anazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii huko, wengi wakiamini kwamba Simba Sports Club huenda wasingetinga robo finali ligi ya mabingwa Afrika, lakini hatimaye Simba Sports Club ametinga kwa kishindo goli 6-0. Anakwenda kuungana na mtani wake wa jadi Yanga Sports Club ambaye naye tayari alishatinga robo finali ya ligi mabingwa Afrika. Na hatimaye Tanzania nchi yetu pendwa kabisa tumeingiza timu mbili kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo finali. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, kwa udhamini mkubwa kabisa wa KF Security, mabingwa ulinzi bora na ambao una uhakika zaidi. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, ni Mpenja TV.